Na mnasema ametumwa kwa dunia mzima. Sasa kama alitumwa kwa dunia mzima, kwa nini alienda mahali akarogwa? Maana kama angekuwa mtume wa dunia mzima, hangekuwa anaathirika na uchawi. Sasa wewe ukaja ukasema alirogwa na Myahudi, na ukasema Wayahudi peke yake ndiyo wachawi. Qurani 2:102. Waislamu ni wachawi, hiyo hujawahi sikia.
Yaani nilifika kitambo.
Hata hii mtamuroga Muhammad akivuka tu nje mtamuroga. Sikia hiyo andiko.
Inasema inasema basi na hawa wachawi, hawa wachawi, hawa wachawi wa Kiislamu ndio wachawi wenyewe
Hey, ndio. Ehe. Ate nani? Ate nani? Wa kumbe hata Waislamu ni Muhammad akivuka leo atarogwa na nani?
wa Kiislamu.
Hawa. Unaona eh?
Naam,
Sasa mimi nikauliza, hebu nipe 23 23 hesabu.
inasema
Nabii wa Mungu hawezi rogwa. Na ndio mimi nikasema Muhammad si mtume wa Mungu abadan. Maana sifa zake sio za nabii. Kurogwa, nabii gani aliyekuja duniani Mungu amemtuma akarogwa? Leteni mmoja tuone, except Muhammad. Soma hiyo.
hakika hapana uchawi, uchawi, uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Nini? Hapana nini? Hapana nini? Juu ya nani? Na juu ya nani? Juu. Kwa hivyo manabii wa Mungu hawawezi fanyaje?
Hawezi rogwa, akarogwa wa Mungu.
Lakini Muhammad akafanyaje? Kwa maana si nabii wa nani? Mungu hajatuma Muhammad mahali.
Imekauka.
Inaitwa 90. Siku ingine usikuje kukanyaga kwa viwanja kama hivi bila elimu. Waachilia hawa wengine akina hawa wazee wazee, angalau wakuje wajibu swali, si kurukaruka na kazi yako hapa. Sasa hebu sikia mada ya leo, kati ya Yesu na Muhammad ni nani mwokozi wa ulimwengu? Rudia 4:42 Yohana. Mimi nangoja maandiko kama haya Waislamu mtoe. Kwa nini hamtoi? Kazi yenu tu. Unapiga kelele hapa unaenda unakaa. Unapiga kelele hapa unaenda unakaa. Hebu soma andiko hiyo.
4:42.
Ndio.
Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu.
Akamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini. Maliza. Aha. Maliza. Ni nani? Wa kasina.
Naam.
Mwokozi anaweza kuwa maiti. Na Yesu ako wapi?
Yuko mbinguni, yuko hai, kaburini, ni maiti.
Ako hai ama ni maiti? Muhammad ako wapi? Ni maiti. Sasa wewe unaweza kufuata maiti ama aliye hai?
Siwezi, aliye hai,
Sasa wao wanataka tufuate maiti?
maiti
Ai, hatuwezi.
hii hakuna
Hiyo haiwezekani. Unaona mwalimu wangu?
damu.
Kwa sababu tunafuata aliye hai.
Naam.
Kwa nini? Naomba unipe Ufunuo 1:17-18.
Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Nami nilipomwona kama ehe,
Akaweka mkono wake juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
akisemaje? Ehe, maliza. Na aliye hai na sasa
Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele.
na maliza.
Inasema, nami ninazo funguo za mauti, za mauti, za mauti.
Kumbe Yesu anafungua za nani? Yesu anafungua za nani? Walio mautini watafunguliwa na nani?
Yesu Kristo,
Muhammad atafunguliwa na nani?
Yesu Kristo,
Wale wamekuwa watafunguliwa na nani? Kwa hivyo watu wa hapa Kiserian wafuate nani?
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Ukifuata Muhammad, hiyo ni kosa la jinai.
Eh?
Asante sana. Basi huyo alikuwa mwalimu wa Kikristo kwa swali la pili. Sasa tunaenda kwa swali la pili kwa wenzetu Waislamu. So namleta mwenyekiti atupe mwalimu aulize swali.
Asante sana mwenyekiti. Sasa tunamwita Bwana Ngugi kuja uliza swali. Kati ya Muhammad na Yesu, nani anapatia watu wokovu?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi nataka nijue Wakristo. Manake mimi najua Wakristo wasomi. Huyu mwalimu nimemsikiza pale, sijui kama ni mimi sijamuelewa Wakristo hajamu. Amesema hawezi fuata au kuamini mtu aliyekufa.
Maanake Wakristo hawaamini Musa kwa sababu Musa alikufa.
Alikufa.
Wakristo hawaamini Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikufa. Si ni mafundisho ya uongo?
Si hivyo tu, lazima sawa.
Si walikufa na watu wanaamini. Kila mtu anasema Ibrahimu ni baba wa imani, anamwamini na alikufa. Kufa sio kisababu usiamini mtu. Huyu yuko wapi? Na sisi tutakufa, kwani sitabaki hai?
Kwani atapaa mbinguni?
Nabii sio Mungu, nabii ni binadamu, amepewa cheo cha unabii kuletewa wahi. Hivi vipi hawa watu? Yaani leo ndio nimekuja kugundua kumbe Wakristo waamini manabii wale waliokufa, maanake akina Ibrahimu wote walikufa. Sikuwa najua, kumbe ndio nasema hawa ni Wakristo kando na wale Wakristo wengine, hawa sio Wakristo wa kweli.
Anasema atafufua alafu.
Alafu anasema ati Yesu atafufua watu, na katika imani yake anajua Yesu alipokufa, kwa imani yake anajua Yesu alifufuliwa na nani?
Na Mungu ajifufue kwani ana uwezo?
Mbona hakujifufua? Hivi nyinyi Wakristo kwani ni watu mnapelekangwa hivi hivi tu? Si angejifufua basi? Swali yangu ndogo sana. Kwanza 10:23 baba, kitabu cha Mathayo. Chacha pemplimato hapo, alafu niinjike swali yangu.
15:23.
10:23, maelezo hapo.
23 inasema, tuanze na andiko.
Sikiza Biblia venye inasema.
Lakini watakapo, maelezo yanasema ujio huu
Chacha time ndogo, piga maelezo. Sikiza, Biblia inasema maelezo yake, inasema ujio huu
wa mwana wa Adamu
wa mwana wa Adamu ambao ndiyo Yesu.
hauhusiki na dunia nzima,
Atatuambia kama hiyo ni ya uongo au ni ya kweli. Ni kweli Yesu hahusiki na dunia nzima?
bali huhusika na Waisraeli peke yao.
Isipokuwa unahusika na Waisraeli pekee. Atatuambia hiyo Biblia ni ya uongo au ya kweli. Nakuja 13:23 Matendo ya Mitume. Chacha bwana nimalizie.
13:23 inasema mtu huyo, 13:23, samahani, sio
Mtu huyo piga kichwa wewe, mtu huyo Mungu ame katika uzao wake mtu huyo Mungu
13:23, katika uzao wake mtu huyo Mungu aliwapa Waisraeli mwokozi,
Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi, yaani
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Swali yangu ndogo, huyu Mungu ni uongo aliahidi Waisraeli? Na kama aliwaahidi, wapi alivunja ahadi yake? Na kama huyu Mungu anavunja ahadi, huyu ni Mungu wa kufuatwa? Manake Yesu Mungu anasema amemwahidi ni kwa Waisraeli. Wapi Mungu alivunja ahadi yake? Sote ni clear.
Haya, Mwenyezi Mungu alivunja ahadi yake. Umesikia swali eh? Haya, namlete Nyundo Onyango. Onyango, kuja utuambie Mungu alivunja agano lake lini? Jose. Sisi Wakristo tuko tena, sisi Wakristo hapa ni wangapi? Mkono juu. Ah. Karibu bwana.
Haya, Wakristo, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwanza ninafurahi kwa swali limeulizwa na Muislamu, na Ngugi, naomba usikize kwa makini swali ambalo ni swali zuri lakini ni nyepesi, ila tatizo nimeona ni lugha. Alafu kabla sijaingia kwa swali, hapa nyuma tuliambiwa sisi tunasoma maelezo. Saa hiyo wametoka hapo wamesoma nini?
Maelezo.
Mnaona kile wanafanya eh? Yaani mahali kuna wasaidia ndio saa hiyo wameenda kwa maelezo.
Wanaenda kwa maelezo.
Yaani ukiwa mwongo usio msauli, tumewasamea kweli, wanasahau sana.
Msaulifu.
Dakika chache ndio wamesahau. Pili, msomaji amesema hivi, mwalimu aliondoka Ndacha amesema tusiamini waliokufa mitume.
Naam.
Hapana, si hakumuelewa. Mtu ambaye alikufa msomaji na ana sifa za mtume, huyo ndiye atufuate.
Naam. Kabisa.
Warumi 14:9, soma hiyo kwanza.
Warumi inasema
14:9. Alafu tuingie ni wapi Mungu alivunja ahadi yake. Nataka tukuonyeshe, twende.
maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Yaani Yesu. Kwa sababu hii na walio kwa wote waliokufa wanamilikiwa na nani?
Yesu.
Walio hai wanamilikiwa na nani?
Imejaa hiyo.
Yesu. Kwa Muhammad kwa chini, mmiliki wake ni nani?
Nini imejaa?
Yesu Kristo.
Huyo ndio boss wake.
Imejaa memory.
Hii imekauka.
Memory imejaa.
Kabisa.
Tunaingia kwa swali la Mungu.
Naam.
Ametoa Matendo 13 msomaji 23. Katika uzao wake mtu huyu, yani Yesu, ama
Wacha wacha.
Ndio.
anakusudia Daudi eh? Mungu aletee Israeli mwokozi kama alivyoahidi.
Mwokozi alivyoahidi.
Kwa swali lako, wapi Mungu alivunja ahadi? Kabla hajavunja lazima tuone mahali aliahidi. Mika 5:2. Unajua umeshafundisha lakini hujaelewa.
Twende.
Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Tunaangalia ahadi. Safi. Hiyo ni ahadi ya kwa.
Ya kwanza.
Twende mstari wa 4, ahadi ya pili.
Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Naye safi. Safi. Hata ya nini? Ahadi ngapi?
Ya pili.
Sawa msomaji, eh?
Naam.
Ya kwanza ni Israeli.
Israeli.
Je, Mungu alitimiza? Mathayo 2:6. Kwa ahadi ya kwanza tunaona kama Mungu alitimiza. Twende msomaji.
Mathayo 2:6.
Kwa mwalimu aliyotoka Kiislamu, sikiza swali, usipige story hapo nje. Sawa msomaji, eh?
Naam.
Mungu avunje ahadi yake, anatimiza. Twende.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kame katika majumba ya Yuda.
Safi. Hebu soma 5 ili waelewe nini kwa kinafundishwa.
Nao akamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndiyo ilivyoandikwa na nabii.
Maana Safi.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kame katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Maana Hainatosha. Kwa msomaji, ahadi ya kwanza ilitimia.
Naam. Ilitimia watu wake Israeli.
Yesu akaja kwa watu gani? Baada ya hiyo kutimia, Yesu anasemaje? 10:16 wanapiga.
10:16. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwalete, na sauti yangu wataisikia.
Yesu anasema safi. Safi.
Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja.
Na nini? Kweli itimia. Yohana 17:18, alafu tumalizie hapo chini.
17:18.
Kwa nafikiri mwalimu umeelewa swali. Mungu hakuvunja, alitimiza. Ahadi ya kwanza alitimiza, ya pili akatimiza. Maliza.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Huyo ni Yesu. Basi kwa msomaji, Yesu akatimiza ahadi ya kutumwa ulimwengu.
Naam. Ulimwenguni
Ndio maana alipomkataa alienda kwa watu wa mataifa.
wa mataifa zikatimia.
Kwa hivyo ahadi mbili zikafanyaje? Kwa mada ya leo msomaji, kati ya Yesu na nani?
Naam. Na Muhammad.
Nani anafaa kufuatwa?
Sawa.
Hiyo ndio mada ilikuwa imekauka kwenye uwanja huu msomaji.
Ndio.
Alafu swala la Yesu kuja kufanya Yohana 5:28, nisomee hiyo.
5:28.
Yohana Injili.
Msistaajabia maneno hayo, maana saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake ya Yesu.
Safi. Safi. Watafanyaje? Ibrahimu atasikia sauti ya nani? Musa, Muhammad, maliza.
Yesu, Yesu. Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Safi. Kwa kumbe msomaji, Yesu anakuja kufufua waliomo wapi?
Kufufua makaburini.
Makaburini, Ili afanyeje?
Naam.
Awape peremende. Timotheo wa pili 4:1, soma. Ndio hivyo, changamka.
Timotheo wa pili 4:1.
Kwa hiyo ndio kazi ya Yesu. Kwa hiyo chagua kaburi au Yesu, twende.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa.
Safi. Na kumbe aliyekufa atahukumiwa na nani?
Yesu.
Swali kwa Waislamu, Muhammad yuko hai ama alikufa? Sawa eh?
Sawa.
Nivutie lilo marjani msomaji, tunamaliza hivyo.
Lulu al-Marjan.
Ukurasa 51.
Iko wapi Al-Marjan?
Iko hapo eh? Umepotea.
Lulu al-Marjan iko huku chini.
Sekunde kadhaa tu, sekunde kadhaa.
Ah, maliza msomaji. Ah, wewe mbona kwa hapo eh?
Mbona
Haiwezi someka.
Asante. Ah, mwenyekiti, ana bahati. Kwani imepotea?